Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. Kikao cha kamati ya haki na masuala ya kisheria kilikumbwa na malumbano kati ya wabunge wa mrengo wa chama cha UDA na wale wa mrengo wa Azimio la Umoja. Wabunge wapatao 9 wa mrengo wa UDA waliopendekeza marekebisho kwenye mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya kisiasa waliondoka kwenye kikao hicho wakisema hawana imani na kamati hiyo ambayo imejukumiwa kulainisha marekebisho hayo. Hata hivyo, kamati hiyo iliendelea kushughulikia marekebisho yaliyopendekezwa na wabunge waliosalia na kuazimia kupendekeza kukataliwa kwa mapendekezo ya wabunge walioondoka kikaoni.
Sergeant at Arms in the house.
And my amendment stands.
Order. Yeah. Yeah, please use your sergeant at arms to enforce order here. Please use your sergeant at arms.
No, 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 no. No, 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 Chair, Chair, point of order. Chair, point of order. Chair.
Hisia zilitanda kwenye kikao cha kamati ya haki na masuala ya kisheria ya bunge la kitaifa, huku wabunge wa mrengo wa chama cha UDA wakizozana na wale wa mrengo wa Azimio la Umoja kuhusu utaratibu wa kushughulikia marekebisho yaliyopendekezwa kwenye mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya kisiasa. Wabunge wapatao 9 wa chama cha UDA walipinga uwepo wa msajili wa vyama vya kisiasa kwenye kikao hicho na afisi ya kutatua mizozo ya vyama vya kisiasa na kukataa kuendelea kushughulikia marekebisho yao.
Personally, I will not be happy to execute my amendments when stakeholders were their day as under public participation.
We should not put a lot of premium on the fact that the registrar and these other groups are here. These people are always here, including in the plenary, by the way.
I have already ruled that the stakeholders here, right, will not participate in your meeting because they have not brought any, right? They had brought any other memorandum.
Any submission.
So then I will leave, and then you allow me to execute my amendments on the floor.
That's correct. And so is me, Honorable Chair.
Honorable Chair, myself too, if
My amendment remains.
You know, Chair, your members are all hecklers.
Chair, let it be on record.
Your members are all hecklers.
Chair, let it be on record that I also not participate in a sham of a process, just like the public participation was a sham.
Can it go on record? I will not participate in a kangaroo parliament.
I've also left.
Any other person leaving?
My amendments meet you tomorrow.
Who else is leaving?
Mwenyekiti wa kamati hiyo Muturi Kigano alitetea uamuzi wa kualika wadau hao wawili akisema ulitokana na mawasilisho ya spika, ila akasema hawataruhusiwa kuchangia. Huku akighadhabishwa na uamuzi huo, wabunge hao 9 wa mrengo wa UDA waliondoka wakisema watashughulikia marekebisho yao katika ukumbi wa bunge siku ya Jumatano. Kikao hicho kiliendelea baada ya malumbano yaliyodumu kwa saa 2 na kushughulikia marekebisho ya wabunge waliosalia kikaoni. Kamati hiyo ilitoa wito kwa mbunge wa Lugari Ayub Savula kubadilisha marekebisho yake ya kutaka kupunguza muda wa vyama vya kisiasa kubuni miungano kutoka miezi 6 hadi miezi 4 kabla ya uchaguzi mkuu. Aidha, kamati hiyo ilimhimiza mbunge wa Ugenya David Ochieng kutupilia mbali pendekezo la kutaka wanachama wa muungano wa kisiasa kujumuisha wagombeaji huru. Kamati hiyo iliazimia kupendekeza kukataliwa kwa marekebisho ya wabunge waliondoka kwenye kikao hicho kwenye ripoti itakayojadiliwa bungeni kesho.
The House proceedings having been adjourned and the Speaker having made the communication requiring harmonization, and the clerical department of Parliament having requested those members to come physically for that purpose, where such a member refuses to avail himself of this opportunity, that member cannot be entertained by the House on those amendments.
It is very flimsy for members to refuse or fail to prosecute their cause just because they are people who are not members of parliament and this is a public hearing. Only on that, it means that you didn't have any substance and you are using this as a flimsy grounds to stultify the proceedings of this committee.
Gichuki Wachira, Darubini.